Akizungumza mwenyekiti wa TUGHE kamati ya wanawake mkoani hapa Maimuna Haji amesema vifaa mbalimbali vyenye thamani ya shilingi milioni 1.5 yakiwemo mashuka 30 yametolewa na TUGHE katika wodi ya kinamama wajawazito na watoto, ikiwa ni kuunga mkono jitihada za serikali katika kuboresha huduma ya afya. Aidha amesema misaada hiyo imetokana na fedha zinazokusanywa na chama hicho kama ada ya wanachama na asilimia kadhaa imetolewa na kurudishwa kwa jamii wanayoihudumia.
Tumekuja kuona wagonjwa, tumekuja kuleta vitu mbalimbali kama chama cha wafanyakazi wa serikali na afya TUGHE, kama kawaida yetu kila mwaka. Kile tunachopata tunachotoa mifukoni mwetu kwa ajili ya ada, lakini lazima tukurudishe kwa wahitaji wetu. Ndio maana leo tuko hapa kwa ajili ya kuleta vitu mbalimbali kama shuka, tumeleta mashuka kutoka MSD, tumeleta sabuni kwa ajili ya kuwapa wagonjwa ambao tumewakuta, wakina mama waliojifungua, wakina mama wajawazito na wodi ya watoto. Pia tumeleta vifaa vya usafi kama sabuni ya kufulia, ya kudekia, mopa, tumeleta mafuta. Vifaa ambavyo tumeleta vyote vina thamani ya shilingi 1,500,000. Kuna hela tumeletewa kutoka TUGHE makao makuu kama ni sehemu ya ada, na sisi wakina mama tumejichanga changa kwa ajili ya kuja kuona wakina mama wenzetu.
Akizungumza kwa niaba ya wafanyakazi wa kituo cha afya Mji Mwema, mganga mfawidhi wa kituo hicho Dr. Benedict Mlowe amesema msaada waliopokea toka TUGHE itatatua changamoto na kuboresha upatikanaji wa huduma bora za afya.
Mojawapo changamoto ya usafi, kama unavyojua kituo chetu kinahudumia watu wengi na kinahitaji mahitaji mengi. Kwa hiyo kwa hizi shuka walizotoa zimetatua changamoto, kwa sababu vitanda vyetu vitatandikwa vizuri, wagonjwa wetu watajifunika vizuri kupitia hizo za kidogo au hizo zawadi walizotoa. Tunatoa shukrani zetu za dhati kwa chama cha wafanyakazi TUGHE.
Tunashukuru kwa kutuletea vifaa, sabuni, mashuka na mafuta ya watoto. Tunashukuru, tunasema asante sana.
Chama cha wafanyakazi wa serikali na afya nchini kilianzishwa chini ya sheria za vyama vya wafanyakazi mwaka 2000, ambapo kwa sasa kipo chini ya sheria ya ajira na mahusiano kazini nambari 6 ya mwaka 2004 iliyofanyiwa mabadiliko mwaka 2019, lengo ikiwa ni kuunganisha, kuelimisha, kutetea haki na maslahi ya wanachama.